Karibu tena kwenye ulimwengu wa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Niko maeneo ya Twiga na Jangwani, nazungumzia Yanga ambako inapatikana na taarifa nataka nikufahamishe ili uweze kufahamu. Sasa baada ya juzi Jumamosi kutikisa katika usajili wa kumsajili mshambuliaji bora wa ligi kuu nchini Uganda Juma Balinya, ambaye alikuwa akitakiwa na watani wa jadi wa Yanga, nazungumzia Simba Sports Club. Sasa kumbe kulikuwa na siri ambayo ilikuwa imejificha juu ya usajili huo, na sasa kila kitu kimeweza kufahamika na kiko wazi. Wakala wa mshambuliaji wa Simba Meddie Kagere, Patrick Gakumba, ambaye alipewa jukumu la kuweza kuhakikisha kwamba Balinya anatua Simba na uongozi wa timu hiyo ulifunguka kila kitu kuhusiana na kilichotokea kwa mshambuliaji huyo ambaye amemaliza ligi kuu ya nchini Uganda akiwa amefunga mabao 19 na baadaye ameweza kutua ndani ya klabu ya Yanga. Gakumba amesema kuwa sababu kubwa ya Balinya kutua Yanga ni kutokana na uongozi wa Simba kushindwa kufikia makubaliano juu ya usajili wa mchezaji huyo, na baadaye mteja wake huyo aliamua kuweza kujiunga na Yanga. Na mnukuu, anasema kilichotokea ni viongozi wa Simba wao kwa wao kushindwa kukubaliana juu ya uwezo wa mchezaji huyo. Baadhi walikuwa wakitaka asajiliwe, lakini wengine waligoma kwamba asisajiliwe. Waliokuwa wakigoma wakidai kuwa hana rekodi nzuri katika michuano ya kimataifa, japokuwa ana rekodi nzuri ya ndani ya nchi yake, na wao wanataka mchezaji mwenye rekodi nzuri ya kimataifa kwa ajili ya kuweza kucheza michuano ya ligi ya mabingwa Afrika ambayo timu hiyo itashiriki baadaye mwaka huu baada ya ligi zitakapokuwa zimeanza. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo, viongozi hao waliamua kuachana naye, japokuwa kila kitu kuhusiana na usajili wake kilikuwa kimekamilika na kilichokuwa kimebaki ni yeye kuja kuweza kusaini tu. Hali hiyo ndiyo ilimfanya meneja wake akachukua uamuzi wa kuzungumza na Yanga, nao bila kuchelewa wakaamua kumsajili. Ila kusema kweli, Simba wameacha bonge la mchezaji, amesema Gakumba. Hiyo ni taarifa kutokea ndani ya klabu ya Yanga kuhusiana na siri ama kuhusiana na kile ambacho kilikuwa hakijazungumzwa na kilikuwa hakifahamiki kuhusiana na mshambuliaji mpya ambaye ametua ndani ya klabu ya Yanga kutokea nchini Uganda, Juma Balinya, ambaye kumbe alitakiwa asaini mkataba na klabu ya Simba, lakini baadhi ya viongozi wa Simba hawakukubaliana na uwezo wa mchezaji huyo kutokea pale nchini Uganda, na kusema sababu kubwa kwamba mchezaji huyo hana rekodi nzuri kwenye michuano ya kimataifa, kwenye michezo ya kimataifa. Na Simba ambacho wanakitaka ni kwamba wanataka wachezaji ama mchezaji ambaye atakuwa na uwezo kwa ajili ya kuweza kucheza ligi ya mabingwa Afrika ambayo Simba ina nafasi ya kuweza kushiriki, na wanachokitaka ni kwamba wachezaji ambao watakuwa na ushindani. Kwa hiyo Yanga wamemnasa mchezaji huyo ama mshambuliaji huyo. Je, tusubiri tuone atafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa au vipi, kwa sababu Yanga pia inashiriki katika michuano hiyo. Andika maoni yako ni yapi, na mimi nitapitia, nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeniandikia.